Ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail atakum ramadanu shahrun mubarakun faradallahu azza wa jalla alaykum siyamahu tuftahu fihi abwabu samaa wa tughlaqu fihi abwabu ljahim wa tughallu fihi maradatu shayatin lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr wa man hurima khairaha faqad hurim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna alkiram, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nakuhusieni kama navyoihusia nafsi yangu kuhusu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tufanyeni kila kinachowezekana tumche Mwenyezi Mungu mpaka pale yatakapotukuta mauti yetu. Yakija yatukute ila hali sisi tumo katika kundi la watu wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala, na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ya tarehe 2 katika mwezi wa Ramadhani mwaka 1444 sawa na 2023 miladia. Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na mapenzi yake makubwa kutujalia waja sisi kwa kipindi hiki kuidiriki Ramadhani, na tunatanguliza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni mwenye kuikamilisha Ramadhani mpaka mwisho, lakini pia yale yote tutakayofanya ndani ya Ramadhani yetu ya mwaka huu yawe ni sababu ya sisi kufaulu. Ndugu zangu, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kushuka aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, pamoja na aya nyingine zinazokamilisha aya hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikika akiwaita waja wake na kuwaambia, atakum ramadhanu shahrun mubarak, atakum ramadhanu shahrun mubarakun, imekufikieni Ramadhani mwezi wenye kubarikiwa. Faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu, Mwenyezi Mungu azza wa jalla amewalazimisheni kuifunga. Kisha akasema tuftahu fihi abwabu sama, mwezi wa Ramadhani hufunguliwa ndani yake milango ya kheri ya mbingu. Watughlaqu fihi abwabul jahim, ndani ya mwezi wa Ramadhani milango yote ya moto wa Jahannam hufungwa.
Wa tughallu fihi maradatu shayatin, na hata mashetani wanaotubabaisha na kutupotosha hufungwa minyororo katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Kisha akasema fihi, mna ndani ya mwezi huu, lailatun, usiku mmoja huo, khairun min alfi shahr, ni mbora kuliko miezi 1000 katika kalenda ya miaka yetu. Akamalizia kwa kusema man hurima khairaha faqad hurim, mtu ambaye atakoseshwa na kunyimwa kheri za mwezi wa Ramadhani, huyo basi tena ndiyo amekwisha nyimwa, hakuna kitakachomsaidia kumpeleka katika mambo ya kheri. Ndugu zanguni, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyosema kwamba Ramadhani ni mwezi wa baraka. Ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha kufunga, lakini mwezi huu ni mwezi wa kipekee kwa sababu milango yote ya mbingu ya kheri iko wazi, na si hivyo tu, moto wa Jahannam hakuna hata mlango mmoja katika milango yake unaokuwa uko wazi, yote inafungwa. Na hata shaitani wanaotutia wasiwasi na kutushawishi tukapotoka na kuondoka katika njia ya haki, Mwenyezi Mungu huwatia minyororo. Na mwezi huu ni mwezi wa kipekee sana, kuna usiku huo ni zaidi ya miezi 1000. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuipokea Ramadhani ya mwaka huu na tuyapate yote yaliyokuwemo ndani ya mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu kwa kufanya kila kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tukifanye, lakini pia tuepuke yale yote yanayopatikana katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu tabaraka wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal